Wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, naomba nizingatie itifaki. Kama ningelikuwa sijapangiwa mada ningesema yangu mie haya yalozungumzwa alafu nikaondoka, lakini nimepangiwa mada, umuhimu wa kuwatii na kuwaheshimu viongozi. Kwanza nilipokuwa nakuja hapa Golden Tulip, nilianza kupewa mafunzo mimi mwenyewe ya kuanza kuheshimu viongozi. Nilikuja mapema, lakini niliambiwa parking zimejaa, kwanza gari, tafuta pa kupaki gari. Nikamwambia hewa Allah wana, mimi natii viongozi, nikapaki gari. Nilipoingia nikaambiwa huna kadi. Jamaa, sasa shughuli yangu mwenyewe nadaiwa kadi. Sasa nimetii kwa sababu ni katika sehemu ya kuwatii viongozi, na tunatakiwa tuwe wataratibu. Kwa nini tuwatii viongozi na kwa nini tuwaheshimu? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndo ameanza kuamrisha hiyo taa kwa viongozi. Tena sio kuamrisha tu, ameiweka pamoja na taa yake yeye na ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema maneno haya kwa kuwaita watu kwa jina la imani, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Al-aya, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam na watiini viongozi wenu miongoni mwenu. Kwa hiyo umuhimu wake kwanza unapatikana katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa viongozi waliotajwa katika aya hii, taban mufassirun ikhtalafu man haula, wafasiri wa Qur'an wametofautiana, hawa viongozi wanaokusudiwa hapa ni kina nani? Je, ni viongozi wa nchi au viongozi wa dini maalum wanakusudiwa? Pamoja na ikhtilafu za wanazuoni katika kauli mbili hizi, wengine wamekwenda ni viongozi wa dini, wengine wamekwenda kwamba ni viongozi wa nchi, lakini wanazuoni walipokuja kuzipa nguvu kauli wakasema wanaokusudiwa hapa ni wote, viongozi wa nchi na viongozi wa dini. Na wakasema wanazuoni kwamba viongozi wa dini wao wapo katika jihatul bayan, upande wa kuwabainishia watu na kuwaongoza, na viongozi wa nchi wapo katika jihatul ahkam, katika kusimamia zile hukumu na mwenendo mzima wa nchi. Ndugu zangu, kwa nini tuwaheshimu? Kwa sababu heshima kaianza Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe kaanza kuonesha heshima kwa viongozi. Tena jambo la ajabu, huyo kiongozi ambaye Allah amemuoneshea heshima alikuwa ni kiongozi mbaya kweli kweli, hakuna asomjua. Sikwambiwe tu sisi wazuri. Wetu sisi wazuri kwa sababu gani? Wetu si wazuri kwa sababu kwanza, kama hivi tunakaa nao, tunazungumza nao, tunaswali nao, tunashiriki nao katika maziko, lakini tunapata muda wa kushauriana nao, lakini wanafanya mazuri pia, wanajenga nchi, wanaimarisha umoja, wanafanya mengi, nyinyi mnayajua. Lakini huyu ambaye Allah yeye kamuoneshea heshima alikuwa muovu, nikimtaja nyote mtamjua.
Anaitwa Firaun. Nabii Musa alayhi salam wakati anapewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na ndugu yake Harun, wende wakazungumze na Firaun aache mambo yake mabaya. Nabii Musa akaona hii sasa habari nzito. Akamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, inna nakhafu an yafruta alaina au an yatgha, sisi Mola wetu tunaogopa Firauni huyu asije akatuchupia mipaka akaja akatumaliza. Naanzaje kusema na Firauni? Allah subhanahu wa ta'ala akamfunza heshima Nabii Musa na ndugu yake, akamwambia maneno haya, faqula lahu qawlan layyina, mkifika semeni naye kauli laini. Hii si heshima anapewa nani? Mwema. Tizama Uislamu unavyotuelekeza katika njia za amani. Katika akili ya kawaida mtu angesema kwa sababu ni mwovu mshenzi, mimi nikifika nitaropoka nitakuwa. Hapana, kila kitu kina utaratibu wake. Sasa mimma ulima bidharurati min dini alislam, miongoni mwa mambo ambayo yanajulikana kuwa ni ya lazima katika dini ya Uislamu, annahu la dina illa bijamaa, dini haitaweza kusimama bila ya watu kuwa kitu kimoja, bila ya kushirikiana, kila mmoja kumheshimu mwenziwe. Haiwezi kusimama dini bila hilo. Wala jamaata illa biimama, na huo umoja huo hauwezi kupatikana bila ya kuwepo kiongozi. Yaani nyinyi hata mjisifu vipi kwamba sisi ni wamoja, lakini kama hamna kiongozi nyinyi mnacheza. Ni lazima apatikane kiongozi. Wala imamata illa bisam'in wa ta'a, wala kiongozi hatafahamika kuwa huyu ni kiongozi kweli isipokuwa kwa kuwa wasikivu wanaongozwa na kuwa watiifu wanaongozwa. Haya ni maneno ambayo wanayazungumza wanazuoni, si mie. Lakini kama walivyotangulia walivyosema kwamba viongozi wamepewa nafasi nzito, kwa sababu sisi tunaongozwa kila mmoja na akili yake. Kanifilisi maneno Sheikh Mziwanda, kuna vichaa, kuna wenye akili zao, sisi tunaongozwa. Sasa kuna watu wanadhani mara nyingine kwamba kiongozi huwa hafai kutiiwa au kuheshimiwa kwa sababu ugumu wa maisha yake umesababishwa na yule kiongozi. Katika hizo akili mama, kuna watu wana akili kama hizi kwamba mimi maisha yangu magumu kwa sababu ya fulani. Huyu mwenye akili hii ya maisha kwanza yatazidi kuwa magumu, kwa sababu hao waliofanikiwa wamefanikiwa bila kiongozi. Sasa hii kauli au imani hii peke yake inamrejesha nyuma. Lakini si hilo tu, kwamba hii ni imani potofu, kwa sababu wamepita viongozi waadilifu kweli kweli, na bado walikuwepo watu maskini mafukara hasa. Hivyo ustadhi, una dalili unachokisema? Unasema mbona maisha tunaona magumu? Ndiyo, nayo dalili. Haya maisha magumu tangu Mtume yupo sallallahu alaihi wasallam. Hadithi anaisimulia Anas radhiyallahu anhu, ambayo ipo ndani ya Sahihu al-Bukhari. Kuna mwanamke mmoja Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika akamwambia Rasulullah, mimi nimekuja kwako nataka unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtizama yule mwanamke juu mpaka chini. Na hii ni dalili ya kuwa mtu akitaka mchumba atakiwa amtizame. Halafu tata rasahu, alafu Mtume akatikisa kichwa chake, ishara ya kuwa hajampenda, na yeye binadamu anajua mizigo anayoitaka. Sasa pembeni kuna sahaba udenda unamtoka, akamwambia ya Rasulullah, fa in lam yakun laka biha haja fazawijniha, ikiwa we humtaki ya Rasulullah, niozeshe mie, mimi namtaka. Sasa na kuonesha jinsi watu walivyokuwa mafakiri. Huyo anasema apewe mke hana chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia utampa mahari yake? Akasema sina. Wewe unataka mke huna kitu, nenda katafute japo pete ya chuma, lakini mke umpe mahari. Jamaa akaenda ili mradi afuate amri ya Mtume tu, lakini karudi mikono mitupu. Sasa huyu Anas radhiallahu anhu ambaye anatusimulia hii hadithi, yeye akasema kwamba huyu bwana sisi tunamjua ufakiri wake, alikuwa anashuka moja tu ndo anayovaa kila siku, siku anafua, asubuhi anatoka nayo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo duniani, mtu ana ufakiri kama huu alisababishiwa na Mtume, na yeye ndo kiongozi. Lakini kuna sahaba mwingine Abu Dharr kama sikosei, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuuliza, hivi Abu Dharr, wewe huowi? Akamwambia mimi sina kitu cha kumpa mwanamke, nioe vipi? Watu walikuwa mafakiri. Kwa hiyo hii ndo nidhamu ya dunia Mungu alivyoiumba. Kuna watu watakuwa juu, kuna wengine katikati, kuna wengine watakuwa chini. Uwe na ufahamu sahihi. Sasa ni vitu gani ambavyo mtu akivifanya atahesabika kwamba yeye anawatii na kuwaheshimu viongozi? Tavitaja haraka haraka ili kila mmoja ajipime mwenyewe katika nafsi yake. Na mambo haya wameyaweka wanazuoni baada ya kuzingatia kwa mapana kwamba kuna mambo anastahiki viongozi kufanyiwa na sisi raia. La mwanzo akasema ta'atuhum fi ghairi ma'siyati llah, kuwatii viongozi pasi na kumwasi Allah. La pili wakasema athanau alaihim bimahasini a'malihim, wakasema kuwasifu viongozi kwa mazuri wanayoyafanya. Si kosa hili, ni katika sunna. Kiongozi akifanya mazuri mseme vizuri. Kuna watu wanawasema viongozi vibaya mpaka mazuri wanayoyasema. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uduwa, wanapinga ilhali ndani ya nafsi zao, ilhali ndani ya nafsi zao wanahakikisha hasa kwamba kinachofanyika kizuri, lakini mradi apinge tu. Dhulman wa uduwa, wanafanya hivi kwa kudhulumu. Jengine inatakiwa tawqiruhum wa ihtiramuhum wa adami sabbihim, ni kuwanyenyekea taban kwa kuchumba mipaka na kuwaheshimu na kuacha kuwatukana. Viongozi hawatukanwi. Lakini kwa kumalizia, addu'a lahum, wanazuoni wanasema viongozi tuwaombee dua. Mama yetu Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri na akupe wepesi katika mzigo huu mzito ulioubeba katika mabega yako. Jengine kwa kumalizia, wakasema adamu du'a alaihim, Viongozi tusiwaapize, tusiwaombee dua mbaya. Lakini kwa kumalizia, adamu alkhuruj alaihim ni kutokutoka katika taa yao. Haya mambo ambayo ninayataja yote yana ufafanuzi, lakini kutokana na wakati inabidi nisimame, na yote yanahitaji kufanyiwa kazi, na hii ni ibada, na mu'min atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.